Tukisonga mbele, shirikisho la kitaifa la wakulima nchini KENAFF limeelezea kutoridhishwa kwake na mpango wa serikali wa kusajili wakulima kote kwa ajili ya mpango wa kusambaza mbolea ya ruzuku. KENAFF inasema kuwa usajili wa wakulima unapaswa kufanywa kupitia vyama vyao na sio kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani. Na kama Martin Mwangi anavyoripoti, haya yanajiri huku wizara hiyo ikiendelea kutoa mafunzo kwa machifu na manaibu wao kote nchini kwa mchakato huo wa usajili.
Wakulima nchini kupitia shirikisho la kitaifa la wakulima KENAFF wameanza kutoa malalamishi kuhusu mpango wa serikali kusajili wakulima katika azma ya kulainisha sekta ya kilimo. Serikali ilitangaza mipango hiyo Jumatano ikisema kuwa usajili huo utaiwezesha kukusanya data muhimu zinazohitajika kwa usambazaji wa mbolea ya ruzuku.
It is out of this data we can be able to know which area can give us how many bags of maize, beans, rice, potatoes, whatever it is that you want, including meat, right? Because livestock appears to be forgotten.
Hata hivyo, KENAFF inasema kuwa mchakato wa usajili unapaswa kuwa jukumu la wakulima wenyewe kupitia mashirikisho yao wala sio serikali ya kitaifa. Kwa mujibu wa chama hicho, sheria ya mazao nambari 16 ya mwaka 2013 inaiagiza mamlaka ya kilimo na chakula AFA kwa ushirikiano na washikadau wahusika kufanya usajili wa wazalishaji wa kimsingi. Aidha, shirikisho hilo linasema kuwa lina data ya wakulima takriban milioni 1.6 kuanzia ngazi ya wadi hadi ya kitaifa. KENAFF sasa inaiomba Wizara ya Kilimo kuwazia upya suala hilo na kuweka mchakato wa usajili kwa mamlaka ya kilimo na chakula AFA. Haya yanajiri huku machifu wote na manaibu wao katika kaunti ya Meru na zinginezo wakishiriki mafunzo ya jinsi ya kusajili wakulima.
Pia hizo takwimu tutakazokuwa tumepata zitatumika hata hapo baadaye, kila wakati serikali inapotaka kusaidia wakulima, iwe ni pembejeo, iwe ni mbegu ama vifaa vingine vya ukulima, tutakuwa tukitumia hiyo data ambayo tunaenda kuichukua leo.
If the farmer is only having 1 acre as a crop, just write that. Don't exaggerate, don't cheat, because we shall hold you accountable for giving the wrong data.
Hata hivyo, wameonya wakulima watakaokosa kujisajili kuwa hawatapata huduma za serikali katika kilimo. Martin Mwangi, NTV.